Ya Migori Pamela Odhiambo amejeruhiwa vibaya katika ajali ya barabara iliyosababisha kifo cha mlinzi wake Fred Owich. Aidha, watu wengine wawili waliokuwa ndani ya gari hilo aina ya pick up wanauguza majeraha hospitalini.
Ah, thank you, Jesus. You are faithful, Jesus.
Ni dua alilolipiga mwakilishi wa kike katika kaunti ya Migori Pamela Odhiambo, ambaye licha ya kusikika akimrejeshea Maulana shukran kwa kumwokoa katika ajali iliyoishia kifo cha mlinzi wake na majeraha kwa watu wengine watatu akiwemo yeye mwenyewe, dereva wake na msaidizi wake, alionekana kuwa na maumivu makubwa. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Winyo kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Rongo kuelekea Homa Bay. Mlinzi wa mwakilishi huyo wa kike Fred Owich alifariki papo hapo, huku abiria wengine waliokuwa kwenye gari hilo akiwemo dereva wakinusurika ila kwa majeraha mabaya. Mkuu wa polisi katika kaunti ya Migori Joseph Mthinga amesema dereva wa gari hilo aina ya Isuzu Double Cabin David Ouma alikuwa akijaribu kuepuka kumgonga mwendesha pikipiki, lakini kwa bahati mbaya akashindwa kudhibiti usukani wa gari hilo, ndipo likapoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa.
Scene, we tried to salvage the people who are inside, the occupants, that is, and the vehicle was just within a ditch, so we tried to roll it over. Some people are also trying to immobilize the doors and the windows so that we could get into contact with these people.
Pamela Odhiambo na wenzake walikuwa wakielekea katika kaunti ya Homa Bay ili kujumuika na seneta wa Baringo Gideon Moi ambaye amekuwa kwenye ziara katika eneo la Nyanza.
They were trying to stop hitting the motorbike, then the vehicle, it veered and revved, flying at a height, then it landed into the ditch.
Ajali na kujeruhiwa kwa Pamela Odhiambo kumezua kumbukumbu ya mikosi ya ajali inayoonekana kuwakumba wawakilishi wa kike katika kaunti ya Migori. Mwezi Machi mwaka 2014 aliyekuwa mwakilishi wa kike katika kaunti ya Migori Danita Gati, ambaye kwa sasa ni mbunge maalum, naye vilevile alijeruhiwa vibaya katika ajali ya barabarani. Shadrack Miti, KTN News.